Wewe Kanali?
Karibu.
Pambe bwana.
Ndugu yangu. Nipe habari bwana.
Safi, habari vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema, vipi habari zaidi?
Safi, vipi harakati ndugu yangu?
Wana mshukuru Mungu, si wewe.
Vizuri, maana nilikuwa nimetoa namba yako nikakupigia muda ule.
Sawa sawa.
Kwa kweli ndugu yangu, mambo ni mazito.
Kwa nini unasema hivyo?
Mambo ni mazito, yamenikuta makubwa. Yaani muba. Ni bwana, leo karibu siku ya 6 ya 7. Hata kujielezea kwa haraka ni vigumu kwa sababu mimi bwana hapa nimeletwa na inasemekana nililetwa na watu.
Sawa sawa.
Hata mzee mwenyewe hakuweza kuniambia, ila akaniambia nimeletwa na wasamaria wema. Nilikutwa kwenye mtaro ambao nilipata kudondoka.
Huo mtihani mkubwa kabisa.
Awe acha. Nilitupiwa jini na baba mdogo ndugu yangu.
Babako wewe mzee yule yule.
Yule mzee nimetupiwa jini kwa sababu kabla ya kutokea hivyo kuna siku yaani kumbukumbu kabla haijapotea, kifupi hata pale nilipokuambia kwamba nilimuota, lakini siku nilitokea na kitu kama msukule si msukule, jini si jini, yaani amekuja kama si ndo yeye. Basi akawa anasema nakwambia nitakuonyesha, nipige panga, nipige ile panga yako, nipige. Basi toka pale yaani nikapoteza fahamu. Alafu kama siku nikawa mara sijui, yaani sijielewi, yaani si ni nini hata sijui. Mwisho wa siku najikuta nakuja kupata akili nipo hapa na mganga akanielezea nimeletwa.
Basi itakuwa vizuri, Mwenyezi Mungu kaleta kheri zake, basi jambo jema.
Ndugu yangu, mimi nachokuomba kitu kimoja.
Sawa.
Kabla ya yote, mimi nakuomba unipeleke kwa mdogo kwa sababu nimeambiwa hata bado naye ana matatizo huko huko. Yaani nikafikiria mengi, majibu sijapata. Ila nilichokuitia zaidi kwamba tufuatane, ila lengo langu tufike kwa baba mdogo.
Baba mdogo wako huyu ambaye unaozungumzia hapa au mwingine?
Huyo huyo na mdogo wangu nimwambia hapo na ana matatizo.
Bwana, yule unalosema ni kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilimuona kwa kwenye anapopata tabu, na mimi kule nilienda kipindi kile ambayo yupo kwa mume wake, nilienda kweli na nikamkuta kweli matatizo ambayo aliyokuwa nayo. Sema kweli alikuwa kwenye hali ngumu, hata mimi mwenyewe ndio niliyomfanyaje, niliyomshauri ambaye kama vipi pale aweze kutoka yarudi kwa babake mdogo, kwa sababu matatizo niliyomkuta nayo kusema kweli hata mimi kidogo niliingiwa na imani.
Kwa matatizo alikuwa anapata huko kwa baba mdogo au huko alikoelewa.
Kule ambaye alipoolewa kule ndio matatizo hayo mimi kule nilipoyakuta, na mimi ndo nikamshauri bwana, kama vipi unaweza ukatoroka ukarudi kwa babako.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi kama unaambia yuko kwa babako mdogo ni kweli
Kumbe mganga akasema tena kwa baba mdogo na matatizo tena, na matatizo gani sasa yaliyotokea?
bwana. Kwa huko sijapata taratibu zozote au taarifa zozote kwa huko. Vipi sasa?
Basi naomba tu tutoke.
Basi haina shida, tuondoke.
Mimi nilikuwa nishaaga tayari lakini haina shida.
Kwa hiyo hapo wewe tu. Basi.
Haya ndo maisha yetu tu, hata kama unakosa utambiwa unakosa, shukuru aliye juu. Hata kama ukisusa takuwa uongo, mshukuru. Huku kulala na njaa mwenzako anafurahi, pale ukikosa chapa na yeye anajidai, yani kesi soya.
Hivi kweli au macho yangu? Labda naona kiza mwenzenu. Sio kanali huyu. Ya Mungu mengi. Mungu mkubwa. Kwa taarifa zilizotapakaa, kanali umevuma vibaya. Taarifa zilizotapakaa, mara kafa, mara kagongwa na gari, mara anaumwa hali mbaya ambaye mwili haujulikani ulipo. Leo kanali ndio huyu.
Ni kweli mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Umeona? Na nilikuwa namtafuta sikuweza kubahatika kwa wiki zilizopita zile. Ndio maana nikafika hadi kwa dadake kwa nikamuulizia, lakini katika kutafuta siku mbili hizi hapa nimeonana naye na ndo tupo wote kama unavyotuona hapa tulipo. Umeshaona? Kuna mambo mengine yanaendelea, lakini nashukuru huyu mtu yupo mzima. Umeona, japokuwa alikuwa na matatizo, lakini hadi sasa hivi yuko fresh na ndo tupo hivyo kama unavyotuona hapa. Kwa hiyo hamna tatizo lolote ambalo akusema huyu bwana amefariki sijui haonekani, sio kweli swala hilo.
Mama, mimi mbona niko salama tu. Hizi habari umezitoa wapi mama za kusema mimi nimekufa?
Oh, uniuliza mimi tena hizi habari nimezipata.
Anavyoongea yule, anavyoongea yule, anavyoongea yule, ndio unavyopata taarifa na watu tunaambizana.
Mimi kweli, lakini mimi swala la kusema kufa, mimi sijafa. Ila nilikuwa na matatizo tu mbalimbali ya kawaida. Ila nashukuru sasa hivi naendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwa kweli, sina cha kuongea ila niko salama kifupi.
Hivyo kwanza nilikuwa ninaenda kwa shoga yangu kuhusu masuala yetu ya vikoba vikoba. Na hivyo nina megailio safari. Jamani wanangu. Haya, maisha mema.
Sasa wewe unamaanisha nini mtu kumtangazia sifa mbaya kama hiyo?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mtu amefariki, amefanyaje?
Ngoja nirudi huko huko nilikotoka.
Unamaanishia nini sasa?
Nimkute nimpe hizi taarifa. Jamani, hivi kweli? Mimi siamini macho yangu. Wewe mtu kapotea, ajali imetangazwa, mtu kafa, sijui kagongwa na pikipiki, sijui leo mtu anaonekana. Haya mawajinga au kweli mimi niliona kweli? Lakini ngoja nikutane na mzee Sozigwa. Naenda kwa Sozigwa, nikimkuta itakuwa vizuri zaidi. Ili nimwambie mzee Sozigwa mwanao nimemuona. Jamani. Makubwa. Yaani sija. Nimemwambia mwanao kafa kwa mujibu wa taarifa nilizozipata. Leo hii ninakuja tena ninaenda kumwambia mwanae kaonekana. Lakini mimi nitamwambia. Bora nikamwambie. Haki ya Mungu, naenda kwa mzee Sozigwa. Yaani hapa tu vyema nimkuta. Nisipomkuta ndio hapo.
Wewe.
Asante. Habari za hapo?
Salama. Kuna kitu chochote umekiona?
Yaani mimi nimekuja mzee Sozigwa, nina ujumbe nimekuletea. Yaani kuhusu yule mwanao yule ndio nimekuja. Yaani siamini macho yangu, sijui kweli sijui sio kweli, lakini yule walosema sijui kafa, sijui kagongwa na pikipiki, sijui kiatu kimepotea wapi, mwenzie ndo kaleta kiatu. Nimemuona yeye, nimemuona kutoka kwenye pilika pilika zangu huko, nilikuwa naenda kwenye vikoba vyetu, basi nimekutana nao njiani yeye na mbwiga yake. Nimekuja kuongea hilo tu.
Sasa iko hivi, kwa sababu umeona hili tukio lote, na imani kwa akili zako utaenda kusambaza kama ulivyosambaza hizo taarifa.
Hapana.
Sasa
Nipeleke. Ukatili gani huo mzee Sozigwa jamani?
Wewe ni muuaji. Wewe ni
Wewe mambo ya kijinga bwana.
Nisamehe jamani. Mimi binadamu.
Usamehe hivi hivi kweli ni
Yule binadamu hapa
Piga panga huyu.
kulia sasa. Wewe mambo ya kijinga bwana. Binadamu mtu hiyo. Wewe funge kamba huo. Wewe mwingine unasema
Kaa mwenyewe.
Yaani kuwa nyuma kabisa faili yako.
Funga kamba.
Jamani, mimi ndio naweza kufanya mauaji yote.
Na mimi nilijua wewe ni muuaji, sema. Wewe ulikuwa unaficha ficha nini? Nilikwambia wewe ni muuaji, ulikuwa unasema kiko wapi? Ongea kweli.
Mimi naweza kuwa wazazi wenu.
Unasemaje? Kumbe jana ulikuwa unahusika na tukio, si ndio? Ulikuwa unakataa wewe.
Nimeua ili niweze kuchukua mali, na hata hii nyumba mnaiona, hii nyumba ni ya kwenu.
Aha. Ongea yote, mbona ongea nusu nusu? Na udada ni yako fanye mfanyeje udada ulikuwa hapa yako fanyeje?
Huyu nilimbaka.
Eh?
Nisamehe, nilimbaka tu.
Unasemaje?
Nisamehe.
Ongea yote hapa.
Mimi jamani, ndio naweza kukufanya wewe uishi maisha sawa sawa jamani. Sawa. Au tukue sawa. Tukue sawa na nimetulia. Ah, kulia sasa. Hatutaki usumbufu. Na ukirudia tena tunatoa kichwa chako. Endelea. Wewe unanizalisha hivi.
Tulia kabisa.
Unanizalisha hivi na mtu wangu.
Sana.
Ha? Jamani.
Kuja miguu. Wewe,
Wewe kijana ni kijana fulani pale mzuri wewe.
piga simu ya askari.
Vipi? Bwana, unaongea na Huba hapa. Njoo hapa kwa nyumba ya mzee Juma, jirani yake hapa. Kuna tukio kidogo limefanyika, sisi ndio tulipo hapa. Kuna huyu mzee huyu, kuna watu ambao wamewafungia, hatukuelewa maana yake nini. Kwa hiyo tumemkamata hapa, njooni kidogo tumchukulie hatua za sheria hapa. Usichelewe sasa, sasa ndio tupo hapa, si unajua tena.
Yaani utulie kabisa hapa.
Vitu nyingi hapa.
Tulia, tulia, hata tulia kabisa hapa.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa.
Anakuja eh? Sawa.
Amesema yuko njiani anakuja.
Badawe kuna mimi nakupenda dadangu, usiniache jamani, taumiza moyo wangu. Abadawe kuna mimi nakupenda dadangu, usiniache jamani, utaniumiza moyo wangu. Hata baba alisema nikutunze vyema, na ndo maana nakuchunga wasikuraghai bwana. Kama uzuri unao siku yoyote utaolewa, wala usikurupuke kuyalakia ndoa. Kama uzuri unao siku yoyote utaolewa, wala usikurupuke kuyalakia ndoa. Na ndo maana natafuta nikipata nikuletee, hata kama kidogo hicho hicho ule. Wanyapi wakikunyapia mwenzako roho inauma, ndo maana mimi nakukazia, naogopa lawama. Hata mamoko alipo atanionaje ukipotea, mpaka baba tanuna mie lazi kunitolea. Ndo maana alisema nikutunze, alisema nikutunze, alisema nikutunze wazazi babangu. Alisema nikutunze, alisema nikutunze, alisema nikutunze mpaka dadi mamangu.